Guys, leo nataka nikuingize kwenye soko ya wazungu. Soko inaitwa Marché Public. Sio kwamba ni supermarket. Hii ni soko mahali ambapo kuna vibanda. Watu wamekuja na chakula zao, kila mtu ana kibanda chake humu ndani ya hili soko hapa. Kwa hivyo tutaingia ndani uweze kuona linapatikana maeneo ya huku kunaitwa Drummondville, ndio nimetembelea siku ya leo. Kwa hivyo acha tuweze kuingia ndani ya soko tuone kuna nini.
Newton, Newton, Newton.
Les feux rouges ici au Canada aussi, c'est beaucoup.
Ah, c'est trop.
Ah, c'est beaucoup, hein.
Ah,
Feu rouge au Canada. Ah, c'est beaucoup.
c'est beaucoup en tout cas.
C'est que quand tu prends l'autoroute que tu sais que bon, tu serais à l'abri.
Oui.
Aïe, quand le ciel ici commence à chauffer.
Mais ils aident souvent aussi à surveiller les trafics.
Oui, aussi ça.
Parce que chez nous en Afrique, là, on se laisse seulement aller comme des moutons.
Trop les accidents, les accidents chaque jour.
C'est grave. C'est bras de fer. Si c'est vous seulement, chacun a la priorité de la route. Hey my good people of Leza TV. Hope mko salama watu wangu wa East Africa, mnaendelea vizuri kama kawaida, kama vile mnavyoniona. Niko njiani naelekea mahali kuwapeleka sehemu mbalimbali. Na kwa nyie ambao mnatamani kuja, ukiona hapa unaweza kufikiria labda niko sehemu fulani hivi ya Trois Rivières, lakini ukweli wa mambo hapa sio Trois Rivières, hapa niko Drummondville. Mto umeganda kwa sababu ya baridi, frozen river, yaani maji yame freeze kwa sababu ya baridi. So niko barabarani huku naelekea sehemu ambayo inaitwa Drummondville. Nina sababu maalum sana ya kuja huku na kuna sababu nyingi sana ambazo mtajifunza. Kwanza muone miti. Wale ambao wanasema wanataka kuja Canada kufanya kazi ya kukata miti, hii ndio miti ambayo huwa inakatwa hii. Unaona eh? Ndio inakuwa kuwa hivi kidogo, afu siku itakomaa, kipindi cha kukata miti kikifika, yani summer, watu wanakuja wanaanza kukatakata miti hivi na inatoa ajira sana, employment kubwa sana kwa watu ambao wanataka kuifanya. Lakini pia kwenye video hii hapa nitawaingiza kwenye soko fulani hivi, sio supermarket, sio African market, lakini ni inaitwaje, public market ama marché public, soko la, kwa Kiswahili tunahitaji soko la umma la watu wote, mahali ambapo watu wanauza vitu kwa mfano wa Afrika, kwa vibanda vibanda, mabanda mabanda. Kwa hivyo utaweza kujifunza kitu kwenye video hii hapa. Kwa hivyo stay tuned, mtu wangu wa nguvu. Ukiona hivi unaweza kufikiria niko kwenye nchi fulani tofauti ya Kiafrika, lakini hapana. Hii ndiyo Canada ya kipindi cha baridi. Hivi ndio Canada iko. Miti ni kama imekauka, lakini ukweli wa mambo haijakauka. Miti iko vizuri sana. Na hii ndio kazi ya miti. Ukisikia mtu anasema naenda Canada kukata miti, kuna miti kama hii ni midogo midogo, lakini kuna mingine ni mikubwa zaidi ya hii hapa ambayo watu huwa wanakuja kuikatakata huku Canada. Kwa hivyo unapoendelea kufuatilia video zetu za Leza TV, nilisema sio tu kukuelimisha kuhusu kuja Canada, lakini kukuelimisha na kukuandaa kiakili, kisaikolojia. Utakapokuja Canada utakutana na nini? Kazi ambayo umechagua kuja kuifanya Canada utaifanya kwa njia gani? Je, unaelewa mazingira ambayo wanafanya kazi? Kwa hivyo hivyo ndio kuko. Nadhani umejifunza kitu, unaendelea kujifunza kwenye video hii hapa. Stay tuned. Tunapoendelea katika safari hii, nitakuwa nakuwekea vipande vipande kadri tutakavyofika ili uweze kujifunza mengi zaidi. Stay blessed.
Ha, leo nimeingia kwenye soko fulani hapa ambayo wanasema ni marché public, yani public market, lakini naona hakuna vitu za maana ziko hapa ndani, ni kwa wazungu sana sana yani. Mais je pense que ce n'est que pour les blancs et
Ce n'est que les choses à manger. Ce n'est que les choses à manger.
c'est pour les Québécois na tout ça, il y a ça.
Attends, attends, le miel, là.
Oui, peut-être le miel, on peut trouver. Naweza kununua labda asali ambayo ni nzuri. C'est quoi maintenant? C'est quel qui peut être très bien ici? Ah, hizi ni asali.
Non, pas le prix.
Non, mais pas le prix. Non, je vois qu'il n'y a pas de noix. Leo nimeingia kwa soko ya wazungu peke yake. Hii ni soko ya wazungu, tunajaribu kuangalia chakula yao ni nini huwa wanakula haswa haswa. No. Chakula zao huwezi kuzielewa. Unaona wali yao wewe, unaona wali imepikwa hapa tayari. Sasa hii ndio chakula yenyewe iko. Wanasema public market, marché public. Nikafikiria nitapata vitu za maana. Naona tu kuna mboga mboga hapa kidogo, vitunguu nini, avocado, nyanya. Aha. Hakuna kuna hizi hapa kama ni konokono zimekaushwa. Wazungu wanakula kweli. Hizi ni konokono za kukaushwa hizi. Hizi ni konokono mbichi na supu ya konokono. Nataka kunywa supu ya konokono, njoo hapa. Hiyo yote ni wadudu. Hii ni samaki imemenywa ngozi. Hii ni ndani ya hii soko hapa ya wazungu. Naona tu konokono hapa. Zimekaushwa frozen. Frozen konokono. But sioni kitu ingine ya maana hapa ya kununua. So I don't think kuna vitu za maana za kununua hapa ndani ya marché.
C'est tantôt, on avait.
Nadhani hata wazungu wenyewe wanatushangaa kwa sababu ça c'est quoi ça?
Quoi? Ce sont des viandes, non?
C'est de la viande de poulet, tout ça et de
Oui, avec assaisonné.
assaisonné. Est-ce que vous êtes habitué à ça, à ces épices-là qu'on a mixées là?
Comment les épices Comment les épices
Il y a aussi des, je ne sais pas si c'est des salades.
Ouais.
Alors moi, je pensais que c'est du riz là.
Oui, ça au moins j'ai déjà. Non, c'est pas du riz, c'est comme les spaghettis.
Ah, ok. C'est comme des spaghettis. Ah. Bonjour, ça va? Oui, ça va bien aussi.
Ça va bien?
Oui, on regarde ce qu'on peut manger, ce qu'on. Oui, ok, merci. Ya, nimemwambia tunaangalia kenye tutakula kwa sababu hatuoni kile ambacho kinatufanana humu ndani ya hii soko ya wazungu. Soko ni ya wazungu peke yake, kila mtu na kibanda chake yani. Hapa si ça ce n'est pas comme les super C. Je pense que chacun a sa place pour vendre.
Oui, oui. C'est un marché.
C'est un marché.
Oui, c'est un marché ça.
Ah ah. Yeah.
Mais moi, il n'y a pas un noir.
Il n'y a pas un noir, oui. Donc, il n'y a pas un noir qui avait prendre la place ici pour vendre peut-être quelque chose africain comme ça. Mais peut-être aussi, il n'y a pas de clients africains qui entrent ici. Oui. So kwenye hii soko hapa ni sio kama supermarket. Unajua muda mwingine tunaingia kwenye supermarket, unafanya shopping, unanunua afu unalipa kwa counter. Hapa kila mtu anauza vitu vyake. Ehe, comme ça. Kwa hivyo ukipenda unakuja unanunua afu unakula. So ndio hivyo guys, tumemaliza. Nilikuwa nawaonyesha soko ya wazungu. Hii ni soko, sio supermarket. Kama hapa kila mtu ana kibanda chake yani, lakini ni vibanda ambavyo vimewekwa pamoja, inaitwa marché public. So ndio hivyo. Ukweli wa mambo ni kwamba tunaona marché public. Ça fait chaud à l'extérieur. Oui, ça demande des climatiseurs pour ventiler un peu.
Baridi yenyewe iko huku leo ni ya minus 20, 35, yani mwe 35 ndio leo tuko nayo. So guys, ndio hivyo. Tumekuwa maeneo ya huku, hii ndio hiyo soko yenyewe sasa. Kwa hivyo leo